Madaxweynaha cusub ee Doran ee dalkani Kenya, Doctor William Ruto, ayaa si kulul oga hadlay arrinta maxkamadda, isagoo oo sheegay in ay diyaar u yihiin wax kasta oo ka soo wajaha dhanka maxkamadda. Isaga iyo xubno ka tirsan xisbigiisa ayaa ka hadlay, sheegayna inuu madaxweynaha dalkani uu yahay Doctor William Ruto, islamarkaana ay aaminsan yihiin in ay ka guulaysan doonaan ama mar horeba ay ka guulaysteen xisbigii sida adag uga soo horjeeday ay soo loolami jireen Azimio la Umoja ee uu hogaamiyo Raila Odinga.
The journey ahead is a very small journey, Your Excellency. The court, really, we are ready for the court. I'm sure, Your Excellency, all those other handles and barriers you have dealt with, the last battle will be in court. And I believe God is ahead of us in that battle.
Watu wa Nyandarua wamesema wao walifanya kazi yao na wakafunga file katika kiti ya president, na wakasema kama kuna mtu anataka kufungua hiyo file, wako tayari kufanya hata zaidi ya hiyo.
Kwa mara ya kwanza wapinzani wetu hawajapanga maandamano, hawajapanga yale mambo mengine mengi, and we want to thank them so that we can begin to grow the democracy of our country in the right direction.
It is true, Mr. President, you had your choice, but the people of Kenya had their choice also. We want to plead with you. Allow yourself and your system of those in government today to accept the will of God and the will of the Kenyan people.
Huyu kiongozi mulisahau ya kwamba safari yake anatembea na Mwenyezi Mungu. Tunawaambia nendeni kotini, mtampata huko, Mungu anawangojea hata huko, na haitafaulu.
I truly, truly appreciate that the people of Mount Kenya have taken me as one of their sons. They've stood by me through thick and thin, and they have changed the politics of our country and buried ethnicity in the governance of Kenya.
Mimi sina neno naweza sema ya kutoa shukurani. Ile heshima mumepatia jamii ya Mlima Kenya ya kwamba sisi si walaghai, sisi si waongo, sisi si conmen na fraudsters, sisi ni waungwana na ni Wakristo na ni watu ya kuweka ahadi. Watu wangu wa mlima, asanteni, asanteni, asanteni sana.
To whom much is given, much is expected. Sisi watu wa Kiambu tutawafanyia kazi sababu mlitupatia kura karibu ifike milioni.
Na nauliza hata wenye wote wako huko nje, tushikane mkono twende mbele. There is no time for vendetta. Hakuna wakati wa kuangalia mwenye hakutusupport. Tufanyie wananchi kazi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.